Kwa majina naitwa Ezekiel William. Mimi nahusika na gari, kwa nimekuja kuziba tairi gari hapa chini ya stand hapa. Hii gari Forester Subaru imepita ikiwa inawaka moto kwa mbele kwenye plate number. Maana sisi tumeiona tuko pale, tuko watu kama sita hivi, tumeiona ikiwa inawaka moto tairi nani plate number ya mbele. Tukawa tumemuita yule jamaa blaza. Ambia blaza, gari yako inawaka, akawa naenda tu. Ila kuna bodaboda kumbe imeanzia inavyosemekana hii gari imeanza kuwaka moto toka Shilabela. Kuna mchirizi fulani hivi ulikuwa unapita, sijui ni wa oili, sijui utakuwa ni wa mafuta. Kuna bodaboda moja ametokea kule, akawa anamkimbiza yule brother aliyekuwa anaendesha hiyo gari. Akawa anamkimbiza, alivyopita hapo hivi tukawa na sisi tunamwambia kwamba hivi, bro, tukampigia kelele tunamwambia brother, gari inawaka moto hapo mbele, lakini hakusikia. Yule bodaboda alivyopita akaenda akamtangizia mbele, akamwambia kwamba hivi bro, kuna gari yako inawaka moto. Sasa ndo akawa amesimama akapaki pale gari, na sisi wenyewe tukakimbia tukaenda pale hivi. Tukaanza kuizima kwa mchanga. Na ndio tumeanza kuizima kwa mchanga. Tukapuliza mchanga, lakini bahati nzuri ikapatikana fire moja kubwa. Maana kwenye gari mle hapakuwa na fire. Ilianzia moja, fire extinguisher moja kubwa. Tukaanza kupuliza, tumezima tumezima, lakini ikashindikana. Ikapatikana nyingine ya pili. Tumezima tumezima, ikaja ya tatu, ya tatu nikashika mwenyewe kabisa. Ya tatu nikashika mwenyewe. Umbe vingine nikaanza kupuliza kwenye tai, lakini moto kwa umetuzidia. Ndio ikawa imewaka moto hivi. Kwa hiyo lakini kwa muda tulioanza nao, light kama fire, haya fire hapa mkoa wa Geita wenye gari lao wangekuwa wamewahi, wangeokoa hii gari. Lakini tuseme kwamba hivi, yani hapa kuna uzembe wa fire extinguisher kwa kweli, kuna uzembe.
Kwenye gari mlibaini kulikuwa kuna watu wangapi?
Kwenye gari kulikuwa na mama wawili na jamaa mmoja alikuwa na mabegi. Kwa hiyo yani tulichofikia pale, ilivyofika kupaki pale gari, tukaanza kuokoa kwanza kabla ya moto, tukaanza kutoa ile mizigo yao wakapaki hapa pembeni. Alikuwa mama fulani mnene alikuwa analia sana hapo hivi.
Ajali hiyo ilitokea, tulianza kusikia harufu ya moshi wakati tunaendesha. Tulianza kusikia harufu ya moshi, tafuta sehemu ambayo tunaweza tukapaki, tuangalie tatizo ni nini. Wakati nashuka naangalia chini, moto ulikuwa tayari ushaanza kuwaka kwenye tenki. Tunatoka Mwanza tukakuja Geita hapa. Gari haikuwa na changamoto yoyote, kwa sababu mara ya mwisho tumekaguliwa Kasangwa na askari wa barabarani, tulikuwa vizuri.
Mshtuko lazima, kwa sababu ni yani tulikuwa tuna imagine kama ingelipukia wapi, tuko kwenye mwendo ingekuwaje. Kwa hiyo tuliposikia kelele za watu tunageuka nyuma ya sisi tunaona moshi, tuliwahi kushuka na vilivyowezekana tulishuka navyo. Ya wakati tunakuja kuna sehemu tulisikia harufu. Tulisikia harufu tukapaki, tukaangalia nini, hatukuona, tulichongea tairi, everything was okay. So tuliendelea mdogo mdogo, lakini so tunakuja taratibu, tunasikia kelele sasa za watu, moto moto moto, ndio tunaangalia nyuma, moshi moto.
Inspekta Peter Nkwabi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Geita. Tumepata tukio la taarifa ya kuungua kwa gari, ilikuwa mnamo muda wa saa 6:15. Baada ya kupata taarifa, crew ya zamu ilielekea kwenye tukio na tumefika hapa kwenye saa 6:20. Kwa hiyo tumetumia takriban dakika 5 kutoka kituoni kuja hapa. Kwa ujumla tumekuta hali ya gari ni mbaya kabisa, inawaka, ukazima huo moto kwa kutumia fomu. Lakini baada ya kufanya upelelezi imeonekana hii gari ilikuwa na watu wanawake wawili na mwanaume mmoja, lakini inasemekana wameondoka eneo la tukio na bajaji, wameelekea sehemu ambayo hatuwezi kufahamu. Chanzo cha moto kwa kweli mpaka sasa tunaendelea na uchunguzi. Angalau tungewapata wale wahusika wa gari wangeweza kutupa ABC, angalau tukapata chanzo cha tukio ni nini, maana tumekuta moto tayari umeshakuwa mkubwa. Hilo sio kweli. Wananchi wengi huwa wanalalamika tu, lakini ukimbana ukamuuliza, umeuona moto, umetoa taarifa saa ngapi? Kama nilivyosema hapo awali kwamba sisi kama jeshi tumepata taarifa ya moto saa 6:15 na saa 6:20 tukawa tumeshafika kwenye tukio. Kwa hiyo tumetumia takriban dakika 5. Nitoe tu wito kwa wananchi, endapo tukio lolote la moto au maokozi linapotokea, basi wasisite kutumia namba yetu ya dharura 114 na tutaweza kuwahi kwenye tukio.
Kwa taarifa za awali, kwa mashuhuda waliotuambia kwamba ilikuwa na wanawake wawili na mwanaume mmoja, labda tukiwapata sasa tukaweza kubaini hali zao zikoje, kwa maana wamekimbia, wameondoka na bajaji, wametoka sehemu ya tukio.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.